الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Kumekaririka kusomeshwa kitabu hiki katika mahadi hii, markazi hii, markazi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya, zaidi ya mara moja kusoma kitabu hiki al-Matn al-Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam al-Hafidh Abu Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharaf bin Murri an-Nawawi ghafara Allah ta'ala wa rahimah. Na imeonelewa kwamba kirejewe tena kwa wanafunzi maalumu waliokihifadhi wanaotoka kwenye kismu cha Hifdhul Mutun. Kwa baada ya kukihifadhi wanatakiwa wasomeshwe maana yake. Utatumia muda huu kukisoma kitabu hiki, na iliyokuwa bora zaidi katika namna ya kuanza kusoma vitabu ni kukiarifisha kitabu na mtunzi wake, kadhalika kusomwa mukaddima wake. Kitabu kilichoko mbele yetu ni kitabu adhim kilichokusanya maneno adhim ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana wanawachuoni wengi wa zamani na wa sasa wamepatiliza sana kukisomesha kitabu hiki, kwa kuwa kimekusanya misingi ya Uislamu na misingi ya hukumu. Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala amekusanya kwenye kitabu hiki hadithi 42 katika Jawami'ul Kalim, maneno machache yaliyokusanya maana mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtunzi wa kitabu hiki ni al-Imam al-Hafidh Abu Zakaria Muhyiddin, ndio lakabu yake. Jina lake ni Yahya ibn Sharaf ibn Murri ibn Hasan ibn Hussein ibn Muhammad ibn Jum'a ibn Hizam an-Nawawi, na pia anasema an-Nawawi ad-Dimashqi, ambaye amezaliwa katika mwezi kama huu wa Muharram mwaka wa 631 min al-Hijra kwenye mji wa Nawa ambao katika maeneo ya Damascus. Kwa hiyo amezaliwa Syria, Damascus, katika sehemu ya An-Nawa. Aliishi katika uangalizi wa baba yake na malezi yake baba yake, na akakulia katika masala ya ilmu. Mmoja katika wanafunzi wake Ibn Attar anaeleza kwamba Sheikh wangu Yasin bin Yusuf Al-Murrakishi rahimahullah anaeleza kwamba amemuona Sheikh Muhyiddin na hali ya kuwa bado ni kijana wa miaka 10 huko sehemu za An-Nawa, wasibyanu yakrihunahu ala al-la'ib ma'ahu, na hali ya kuwa watoto walikuwa wakimteza nguvu, wakimlazimisha kucheza naye acheze pamoja na wao. Wa huwa yahrub minhum wa yabki liikrahihim, na hali ya kuwa anakimbia, anawakimbia watoto na analia kwa sababu ya kule kulazimishwa. Wayaqra alquran fi tilka alhal, na alikuwa akisoma Qur'ani katika hali hiyo. Fawaqa fi qalbi mahabbatu, kaingia katika moyo wangu mapenzi yake kumpenda yeye. Waja'alahu abuhu fi dukkani, baba yake akawa amemweka dukani kwake. Faja'ala la yashtaghilu bibai wa shirai 'an alquran, akawa ameweka pale dukani, lakini ikawa yeye hajishughulishi na masala ya kuuza wala kununua kwa kuiacha Qur'an. Yeye anaendelea na Qur'an au mwingine anaendelea. Baba yake akamleta katika mji wa Dimashq akiwa na miaka 19, na kuanzia hapo ndio akaanza Kutafuta ilmu kutoka kwa maulama sasa kupitia kusoma fani mbalimbali katika fiqh na hadithi na lugha. Na Imamu An-Nawawi rahimahullah ta'ala ni katika kibaru muhaqqiqi al-madhhab ash-Shafi'i, wanachuoni wakubwa katika madhhab ya Shafi'i, bali ni muhaqqiq wa hii madhhab, mpaka ikisemwa sheikhul madhhab anakusudiwa al-Imam an-Nawawi, na ikisemwa sheikha al-madhhab, mashaikh wawili wa madhhab, anakusudiwa yeye al-Imam an-Nawawi na al-Imam ar-Rafi'i. Lakini sheikhul madhhab ni yeye, yeye ndio aliyetengeneza na kuyaweka katika muundo mzuri kabisa madhhab haya al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala, kama anavyosema As-Suyuti, muharriru al-madhhab wa muhadhibu, yeye ndiye aliyekuja kuyahariri madhhab na kuyatakasa, wa muhaqqiquhu wa murattibuhu, ndiye aliyekuja kuyahakiki na kuyapangilia. Imamu ahli al-asr ilman wa ibada, alikuwa ni imamu katika zama hizo kwa ilmu na ibada. Wa sayyidu awanihi wara'u wa siyada, na alikuwa ni bwana katika wakati wake kwa wara, kujichunga kuacha haramu na katika ubwana. Na akasema tena al-Imamu As-Suyuti rahimahullah, fihi fabihi thabbata Allahu arkan al-madhhab, kwa kupitia yeye Allah akathibitisha nguzo za madhhab ya Shafi'i wal qawaid وبين مهمات الشرع والمقاصد. الحاصل الإمام النووي رحمه الله تعالى amebobea katika fununi mbalimbali ikiwemo fani ya lugha, ikiwemo fani ya hadithi. Ni muhaddith na ameandika vitabu vingi vya hadithi na amesherehesha shuruhat. Kadhalika amebobea sana katika ilmu ya fiqh, hasa ya madhhabi ya Shafi'i. Na miongoni mwa mashaikh zake waliomsomesha ni al-Imam Jamaluddin Abdul Kafi bin Abdul Malik bin Abdul Kafi ad-Dimashqi, na mufti wa Sham Tajuddin Abdurrahman bin Ibrahim al-Fazari, kadhalika al-Qadhi Abu al-Fath Umar bin Bundar na wengineo wengi kabisa. Miongoni mwa hao ni al-Imam Ibn Malik sahibu al-Alfiyya. Katika walimu wake waliomsomesha lugha na masomo mengineyo ni al-Imam Ibn Malik mwenye hii Alfia ambayo inahifadhiwa. Na inasemekana yale maneno aliyosema katika Alfia, wa rajulun min al-kirami indana, anamkusudia an-Nawawi mwanafunzi wake, wa hal fata fikum fama khillun lana wa rajulun min al-kirami indana wa raghbatun fil khairi khairun wa amal birrun yazinu waliyuqas ma lam yuqal. Kwa anasema kwamba wa rajulun min al-kirami indana, anamkusudia mwanafunzi wake al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Ameandika vitabu vingi kama nilivyosema, lakini ameisherehesha kitabu, amesherehesha Sahih Muslim, kitabu chake Kitab al-Minhaj ambayo ni sharh Muslim bin Hajjaj. Ameandika Riyadhus Salihin, kitabu maarufu mashuhuri. Ameandika Rawdhatut Talibin, kitabu cha fiqh katika madhhabi ya Shafi maarufu vile vile. Ameandika kitabu al-Adhkar maarufu al-Adhkar an-Nawawiyya. Ameandika At-Taqrib wat-Taysir ambayo Imam Nawawi, Imam Suyuti amekuja kuisherehesha. Akaandika Tadribu Rawi fi sharh Taqrib an-Nawawi. Tadribu Rawi ni sharhi ya kitabu cha Mustalah al-Hadith kilichoandikwa na al-Imam An-Nawawi. Lakini pia ameandika kitabu hiki Matnul Arba'in an-Nawawiyya. Pia ameandika Tibyanu fi Adabi Hamalati al-Quran. Ameandika vitabu vingi, na pamoja na kuandika vitabu vyote hivyo na khidma ya ilmu, lakini alifariki akiwa na miaka 46. An-Nawawi amefariki akiwa na umri wa miaka 46, ambapo leo mtu wa miaka 46 ndo asoma kaida au ajifunze kusoma Qur'ani au ndo atafuta sijui vitu gani. Yeye amemaliza umri wake akiwa na umri wa miaka 46.
Na alikuwa ni imamu katika wakati wake. Lakini cha kusema pia katika vitabu vikubwa alivyoviacha ambavyo hakuweza kuvikamilisha kwa sababu mauti yalimfikia kabla ya kukamilisha ni ile mausua adhima ya fiqhi ambayo ni kitabu Al-Majmu' ambayo ni sharhu ya Al-Muhadhab ya Al-Imam Ash-Shirazi. Ameandika kile kitabu, amefika mbali lakini hakukamilisha, akafariki. Kadhalika katika vitabu ambavyo havijakamilisha ni Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat, hakukamilisha, lakini ameandika vitabu vingi vyenye faida, vyenye maana ambavyo umma wa Kiislamu leo unanufaika nayo. Lakini jambo ambalo anatakiwa lisemwe na Ahlus Sunna, wao huwa hawaogopi hilo, huwa wanasema ma lahum wa ma alaihim, na alhaqu yuqal, ni kwamba al-Imam pamoja na khidma yake kubwa aliyoifanya, lakini kutokana na hali ya mazingira aliyoishi na mashekhe aliyosoma kwao, alikuwa ni katika muawilin, muawil wa ayati sifat, yani alikuwa katika ashaira. Kwa ufupi alikuwa katika ashaira. Ghafara Allahu lahu, ghafara Allahu lahu wa rahima. Kwa hiyo haya ni maelezo mafupi kuhusiana na kitabu hiki na mwandishi wake. Sasa tusome utangulizi wa kitabu hiki. Mara nyingi watu husoma kitabu hiki wakaanza hadithi ya kwanza tu moja kwa moja, yani hadithi inayosema innamal a'malu binniyat. Lakini Imam an-Nawawi ameandika mukaddima wa kitabu hiki, kwa tunapaswa kuusoma. Naam, iqra ayuha al-qari, soma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين، لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وأفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين، وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. ابتدأ المؤلف رحمه الله تعالى بالبسملة اقتداء بالقرآن الكريم. مؤلف وابا بيانزا بسم الله الرحمن الرحيم kwa ajili ya kuifuata na kuiga Qur'an al-Karim, kadhalika kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama ilivyokuwa ada yake katika uandishi wa barua zake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akayafungua maneno yake bilhamdala, akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Al hapa ni ya istighraq, kwa hiyo inakuwa alhamdu kwa maana sifa njema zote, alhamdu sifa njema zote, lillahi zinamstahiki Allah. Alhamdu yani fajami'u anwa'i almahamid lillahi azza wa jalla, ndio maana yake sifa njema zote ni zinamstahiki Allah azza wa jalla, rabbil alamin, Bwana Mola mlezi, yote maana yake Bwana wa viumbe, alalamin, rabbil alamin, Bwana wa viumbe, kwa sababu alamin ni jamu ya alam, na alam jamiu ma siwa Allah azza wa jalla inakuwa ni alam, Kila kisichokuwa Allah basi hicho ni alam, na wingi wake ni alalamin. Kwa hiyo sifa njema zote zinamstahiki Allah Bwana wa viumbe, yani viumbe wote. Qayyumi as-samawati wal ardhin, mwenye kuzisimamia mbingu na ardhi, yani alqaimu bi amri as-samawati wa ahliha wal ardina wa ahliha, yeye ndio mwenye kuwasimamia, mwenye kuyasimamia mambo ya waja, ndio alqayyum. Kwa hiyo alqayyum as-samawati, qayyumi as-samawati wal ardhin, mwenye kuzisimamia mbingu na ardhi, yeye ndiye ambaye anazisimamia mbingu saba na ardhi saba. Alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahum. Mudabbiri al-khalaiq ajma'in. Pia unaweza kusema kwa rafu katika qayyumu, au kusema kwa badali qayyumi. Sawa, njia zote mbili zitafaa. Mudabbiri al-khalaiq ajma'in, mwenye kuwaendesha au mwenye kuwapangilia viumbe wote. Hakuna yeyote anaweza kutoka nje ya mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'ithi rusuli, mwenye kuwapeleka mitume, yani kuwatuma mitume ila umamihim, yani kuwatuma kwa umati zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila thaqalain aljinni wal ins. Salawatuhu wa salamuhu alaihim, swala zake na salamu zake ziwe juu yao hao mitume. Swala zake na salamu zake ziwe juu yao. Amewatuma ila almukallafin, wapeleka kwa wenye kukalifiwa na sheria, yani majini na watu. Wametumwa hawa mitume, wamepelekwa kwa watu wenye kukalifiwa na sheria, au kwa wale ambao wamekalifiwa na sheria, wawe ni majini au watu, isipokuwa watoto wadogo na wenda wazimu na waliolala, hawa sio katika mukallafin mpaka watakapo, kama ni mtoto mdogo mpaka abaleghe, mwenda wazimu mpaka atoke katika wazimu, aliyelala mpaka amke, taklifu itakuwa imemuondokea. Lakini wote hawa wametumwa, mitume imetumilizwa kwa watu, ila taklifu inaondolewa kwa baadhi yao. Lihidayatihim, kwa ajili ya kuongoza wao, lihidayatihim, kwa ajili ya kuongoza wao, wa bayani sharai din, na kwa ajili ya kubainisha sheria za dini. Mitume wao ndio wanaobainisha sheria ya dini, na kila mtume amepewa sheria yake. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kama anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kila mmoja tumejalia miongoni mwenu sheria na njia ya kupita, wakawekewa sheria na njia, shir'atan wa minhaja, sabilan wa sunna, kama anavyosema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Fashir'atu hiya sunna wal minhaj huwa as-sabil. Kadhalika anasema wabidalail alqat'iyya, kwa dalili zenye kukata, yani dalili ambazo hazina shaka ndani yake, kwa Qur'an au alkutubu almunazzala kama vile at-Taurat wal-Injili waz-Zabur au suhufi za Ibrahim na Musa, wote hawa wamepelekewa ad-dalail alqat'iyya. Ahmaduhu, na muhimidi yeye Allah, ala jami'i ni'amihi, juu ya neema zake zote. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkizihesabu neema za Allah hamtazidhibiti, neema zake ni nyingi. Kwa ahmaduhu ala jami'i ni'amihi, na muhimidi yeye juu ya neema zake zote. Wa as'aluhu almazida min fadlihi wa karamihi, na ninamuomba yeye ziada katika fadhila zake na ukarimu wake, anizidishie mimi fadhila na ukarimu, kwa sababu la in shakartum la azidannakum, mkishukuru tawazidishia. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu, na ninashuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Ni tafsiri ya wahda au taakidi yake. Alwahidu alqahhar, aliye mmoja mwenye kuwatenza nguvu waja. Allah yuko mmoja peke yake, lakini yeye ndiye mwenye kuwatenza nguvu waja. Hakuna mtu anaweza kufanya atakalo katika ulimwengu huu bila ya utashi wa Allah, na lile alilopanga Allah ndilo takalokuwa, kwamba wewe utalala utalala tu, utaamka utaamka, Utakufa, utaumwa, huna khiari katika hilo kwamba sasa wakati wako wa kufa hilo lazima lipite. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammada abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba bwana wetu Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, afdalul makhluqin, mbora wa viumbe, yani bila nizaa. Jambo hili halina utesi, halina utata ndani yake, yani afdalur rusuli fadlan an ghairihim. Na Allah ndivyo anavyofanya, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha viumbe vyake baadhi yao juu ya baadhi nyingine, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni afdalul makhluqin almukarram bilqur'ani alaziz, mwenye kukirimiwa kwa kupewa alqur'ani iliyotukufu. Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa sharafu ya Qur'an, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik, ameambiwa hivyo. Kwa ni mukarram mufaddalun ala ghairihi bikalamillah wa bisunani almustanira, na amekirimiwa vile vile mwenye kukirimiwa kwa sunna zenye kutoa nuru, lilmustarshidin, kwa wenye kutaka uongofu. Almustanira ay almunira, yenye kutoa nuru, lilmustarshidin ay talibir rashadi, kwa wenye kutaka uongofu. Almakhsusu bijawami'il kalim, mwenye kuhusishwa kwa mkusanyiko wa maneno, kwa maneno yenye kukusanya au maneno machache yenye kukusanya maana nyingi. Muradi wa jawami'ul kalim ni alladhi yajma'u al-maani al-kathira fi al-alfadh al-qalila, yule ambaye anaweza kukusanya maana nyingi katika matamko machache. Wa samahati din, na wepesi wa dini, kwa sababu dini ya Uislamu ni dini al-hanifiyati samha, dini nyepesi kabisa. Inna ad-dina yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, hakika dini ni nyepesi na hashindani na dini mtu yoyote isipokuwa itamshinda. Ndio maana tukaambiwa na Mtume swalla salam, alaikum min al-amali ma tutiqun, basi lazimianeni nyinyi katika amali kile kiasi ambacho mnakiweza, kwa sababu dini imekuja kwa samaha. Kwa hiyo samahatu din, salawatullahi wa salamuhu alayhi, sala za Allah na salamu zake zimshukie juu yake, wa ala sairi nabiyin, na waliobakia katika mitume, wal mursalin, manabii na mursalin, wa ali kullin, wa tanwini, wa ali kullin, na jamaa wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sairi salihin, na baki ya watu wema, wa ali kullin, yani tanwinu iwad wa takdiri ali kulli wahidin minhum, jamaa wa kila mmoja katika hao mitume na anbiya wal mursalin. Na al asli katika neno al yani al ahl, na wanaingia al azwaj wal aqarib, sawa. Wasairi salihin, na waliobaki katika wema. Neno sair hutajwa lina maana ya albaqi, lakini pia inatajwa lina maana ya alkull, lakini hapa lina maana ya baqiyatu salihin, na waliobakia katika watu wema. Wa ali kullin, na jamaa wote wa hao mitume, wasairi salihin, na waliobakia katika watu wema. Neno sair tutlaqu ala albaqi wa tutlaqu ala alkull, walmuradu huna baqiyatu salihin. Amma ba'd, ama baada yaliyotangulia, amma ba'du, ama baada yaliyotangulia. Ba'du ni dharfun qa'im maqama ash-shart, mabniyun ala ad-dhamm لحذف المضاف إليه مع نيته، والضم نحو قبل والمعنى نوي لما له يضاف إن يحذف روي. Kwa hiyo inasema amma ba'du, na ndio afsah kuliko kusema wa ba'du. Watu wengi husema wa ba'du au thumma amma ba'du, hakuna thumma. Wa ba'du watu husema, lakini sio afsah. Ilikuwa afsah ni kusema amma ba'du, kwa sababu amma ni harfu sharti wa tafsil, na baada pale ilipo ni dharf qa'im maqam ash-shart mabniyun ala ad-dhamm lihadhfi al-mudaf ilayhi, limudaf ilayhi imeondolewa pale maaniyati. Sawa. Haya,